Sisi ni madiwani, hatuwezi kusema uongo kwenye baraza hili. Mstahiki Meya, kinachofanyika kwenye kata zetu, wanaingia na gari lao kama alivyosema mheshimiwa mwenzangu, wanafanya vitu ambavyo sivyo kwa wachuuzi wadogo, wanawanyanyasa, vitu ambavyo sio sawa sawa. Lakini Mstahiki Meya, ni lini mtu wa TFS hapa ameweka mkutano wa hadhara akawaambia wananchi juu ya sheria zake anazotuambia sasa hivi za 50,000 juu ya wachuuzi wadogo? Ni lini? Aliingia kata gani? Kwa hiyo Mstahiki Meya, nataka kusema, narudia kusema, wasichezee jimbo letu, wasichezee kata, tumetoa mbali TFS Bukoba mji hatuna poli, Mstahiki Meya.
Na kijana mmoja ni mgambo, anamjua yeye huyu mama. Kwanza hata polisi walimfukuza baada ya malalamiko ya wananchi wa Rwamishenye. Yule kijana anatumia cheo chake cha MG, anajipendeza, anaingia, yuko katika section hiyo. Sasa wanapokwenda kuchukua mkaa vijijini, wanakuwa na hivyo vibali, wanatoka Izimbia wanakuja moja kwa moja mpaka Ibwera, wanakuja moja kwa moja mpaka Kemondo, wanakuja moja kwa moja mpaka Bukoba mjini, na humo kote kuna beria. Sasa kazi yao hawa TFS ni lazima waende hiyo shughuli yote ya vibali wakagulie huko. Mali inapoingia katika jimbo la Bukoba mjini, hiyo wasahau.
Yeye mkuu pale ametuambia kwamba sheria imeanza kutekelezwa mwaka huu wa fedha, anamaanisha Julai, lakini anafahamu hakuwahi kushirikisha sisi wawakilishi wa wananchi, na mimi niliwashauri njoeni, piteni kwenye mikutano yetu ya hadhara, mtangaze na mwaelimishe wananchi kuhusu sheria zenu, lakini kuja kufanya operation ndani ya kata zetu, ndani ya mitaa yetu, tena mnafanya operation bila kuwashirikisha hata viongozi wa mitaa mnaowakuta. Mfike mripoti kwa viongozi wa mitaa, tunao wenye viti, tunao watendaji, ili tuwe na uelewa wa operation zenu. Hii nchi ni huru, wananchi wanafanya shughuli zao za kiuchumi, na ndio mama kila siku anasisitiza kuhusu kutoonea kina mama wasiojiweza. Sasa unapomnyang'anya mama gunia moja la mkaa, unataka aende wapi? Mstahiki Meya, wale akina mama wawili ambao walikuja kwangu wanalia, nilishindwa kuvumilia. Mmoja nilibidi nimtoe shilingi 50,000 kutoka kwenye mfuko wangu nikampatia, na alipokwenda aliambiwa alipe, ila ule mkaa hawezi kurudishiwa.
Katika sheria ya misitu inasema inamtambua mjasiriamali mtu kuanzia gunia moja mpaka gunia tatu, hayo ni matumizi kama ya binafsi, yani matumizi hadi tatu, ambapo anatakiwa kuwa alipe forest royalty, yani ile ushuru tu wa mazao ya misitu, ambao kila kilo moja ya mkaa katika GN ya 2022 kila kilo moja ya mkaa shilingi 250 ndio anatakiwa alipe. Kuna daraja la chini kabisa ambao kwa mwaka mzima anatakiwa awe analipia ule usajili registration fee shilingi 50,000, yule wakati anatakiwa alipie shilingi 100,000, yule mkubwa kabisa anatakiwa alipie shilingi 300,000 kwa mwaka mzima. Kwa hapa Bukoba wale wakubwa tuliwapa ushauri ili tuweze kutokana na hii mizozo barabarani. Unaweza kama mtu akauza gunia akatoka kwenye ule kwenye yadi kubwa, inabidi ampe risiti yake yeye binafsi.
Hivi sisi Bukoba mjini tuna pori la kukata mkaa? Hivi sisi Bukoba mjini tunaingiza mkaa kutokea Bukoba mjini humu? Sasa Mstahiki Meya, nadhani ustaarabu ukiwa mwingi nao unaonekana mjinga. Haiwezekani mtu akawa mzembe kwenye kazi yake alafu akaja kupata shida mtu mwingine ambaye hana hatia hata kidogo. Mheshimiwa Mstahiki Meya, tunazo beria ambazo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alipokuwa anahutubia juzi alisema zisiwe nyingi, lakini hatuwezi kuziondoa zote kwa sababu za kiusalama, lakini kwa sababu ya mapato. Na sisi mji wetu, Mheshimiwa Mstahiki Meya, huwezi kuingia humu bila kupita kwenye beria, si ndio hivyo jamani? Sasa kama mimi nimeshaingia humu, ninakuja kununua mkaa kwa mtu hapa hapa mjini, kwa nini wewe unaanza kunifukuzia hapa na umeuruhusu wewe mwenyewe mkaa uingie hapa mjini? Yaani kama wewe huko umecheza michezo michafu ukaruhusu mkaa uingie mjini, kwa nini uje kunishughulikia mimi ambaye nakuja kuununua umeshafika hapa? Kwa nini? Sasa Mheshimiwa Mstahiki Meya, mimi nadhani ustaarabu nao unatakiwa kuwa na kipimo.
Ninaomba kuwataarifu wenzangu wa TFS na waheshimu sana, lakini wanatushika kwenye macho. Katika hili wanatushika kwenye macho. Hatuwezi kunyanyaswa hapa sisi mjini azifu labda sisi ndo tuna mashamba ya kukata mkaa hapa. Au wanaosema wanafukuzwa, si wanafukuzwa kutokea huko nje? Sasa kama wanawaona wanawafukuza kule, kwa nini wanafanikiwa kuingiza hapa kama wao hawahusiki? Na mimi message ninazopata kila siku hasa Amgem, labda kwa sababu ndio pa kuingilia.
Mimi ni shauri baraza hili, hebu kwanza tufanye semina maelekezo kwa wananchi, alafu tuwape elimu wananchi kwa juu ya sheria hizi, alafu bado ikiendelea kutokea namna hii ndipo tuendelee kuzungumza juu ya mkaa. Mimi niseme hivyo, naishauri baraza kwamba tukubaliane wananchi ndani ya kata zote 14 tupate mikutano kwa ajili ya wananchi, lakini pia tuwaalike au wao wapange ratiba, watujulishe, tuwaitie wananchi ndani ya kata zetu, tuwape elimu na mambo mbalimbali yanayohusiana na kodi mbalimbali za halmashauri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.